Jana bwana, wakongwe wa matamasha wamefanya tamasha lao jana, kwa maana ya wakongwe wa matamasha ya mpira jana wamefanya, na Afrika imeshtuka kweli kweli. Kwanza wanasimba walikuwa wengi, wamejaa kwa idadi kubwa sana Benjamin Mkapa. Hawa ni watu ambao hawajapata matokeo mazuri kwenye mechi za hivi karibuni, hususan dhidi ya mtani, lakini inawezekanaje bado wanaendelea kuwa na moyo na timu na kufika na wanaonekana kuwa na furaha? Inawezekanaje hii?
Of course kufika kwa wengi uwanjani ni kitu ambacho wamezoea kukifanya kwa mashabiki wa Simba, wala mimi hata sishangai kwa sababu ukiangalia matamasha haya ambayo tumeanza kuyashuhudia kwenye television, kwa sababu matamasha yale 2008 wakati anaanza hiyo 2009 hiyo wakati naanza 2010, 11 ilikuwa bado hatukuyaona live, lakini ukitazama kwa matamasha ambayo tumefanikiwa kuyaona live, kadiri muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mashabiki wanazidi kuwa na ile aware ya kwenda viwanjani.
2009. Hatukuyaona.
Na nadhani kuna miaka kama 7 hivi mfululizo ambayo Simba wamekuwa wakijaza kwenye kila tamasha ambalo wanacheza, wanajaza mashabiki uwanjani. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamezoea kukifanya, na unajua mashabiki wa Simba ndio mashabiki ambao wako proud na timu yao. Mara nyingi kwenye vitu kama hivi unaona wanajitokeza kwa wingi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijanishangaza sana kwenye hilo, lakini usisahau pia ubunifu wa Ahmed Ally pia kama afisa habari, namna ambavyo amekuwa akipita kila sehemu kumkuta kila mtu. Ukiangalia tu kwenye tamasha hili hamasa zilianzia Iringa kule, ndio ufunguzi ulifanyika kule, amekuja kule, amekuja ameenda hadi Kibamba kule, amepita maeneo tofauti tofauti kuhamasisha watu na watu wameitikia.
Iringa.
Wameshiriki pia kwenye activities tofauti tofauti, kitu ambacho kinawafanya mashabiki kuwa karibu zaidi na timu yao. Unajua unaweza kuwa na mashabiki wengi lakini ukashindwa kuwa control, kwa maana ukashindwa kuwaunganisha kwa pamoja. Lakini ambacho amefanya Simba ni kufanikiwa kuwaunganisha mashabiki kwa pamoja kwa kushiriki pia kwenye activities tofauti tofauti ambazo zinawafanya wao kuwa sehemu ya tukio muhimu kama hili. Kwa hiyo ni tukio ambalo lilifana kweli kweli, na Ahmed Ally nampongeza kwa nafasi yake, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, lakini pia mashabiki wa Simba wameendelea kuonesha kwamba kuwa hawajazi uwanja kwa bahati mbaya, kwamba hawajazi uwanja kwenye matukio tu fulani, ila wanajaza uwanja pale ambapo kuna uwezekano wa timu yao kwamba timu yao inacheza na ni mechi za kimataifa au kwenye mechi maalum kama hizi wanajaza. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Na jana ujue, niongeze tu kitu kimoja. Unajua jana hawajaza kwa shilingi 3,000 au shilingi 5,000. Jana wamejaza kwa kiingilio cha chini cha shilingi 7,000 kwenda juu. Maanake jana pakupo na tiketi ya shilingi 5,000. Yaani uwanja umekuwa full house kuanzia tiketi ya shilingi 7,000 kwenda mpaka kwenda juu. Tofauti na miaka iliyopita unakuta kuna wakati tiketi zinauzwa 5,000, 3,000, lakini awamu hizi zimepanda zimeanzia 7,000.
3.
Kwa hiyo unaweza ukaona pia hata namna ya kuframe kifedha kwamba namna gani ambavyo wanaweza kuingiza fedha nyingi kwenye tamasha wamefanikiwa pia.
Nini ambacho kilikufurahisha jana kwenye tamasha zima? Mimi kwangu ukiniuliza nitakwambia performance ya Mbosso imekuwa ni moja kati ya jambo ambalo huwa tunatamani sana kuliona likiwa linafanyika, lakini limesaidiwa na vitu vingi sana. Jana sijasikia kukatika katika kwa mic, sijui sound system ilikuwa nzuri sana. Kwa wale ambao tulikuwa tunashuhudia tukiwa kwenye TV tumesikia vizuri sana. Watu wa uwanjani pia nimejaribu kuwauliza wawili watatu, nao walikuwa wanasema sound system ilikuwa nzuri sana. Wewe nini ambacho kilikuwa kinakufurahisha kwenye tamasha lote lile?
Of course ni vingi, yani kumention ni vingi by the way. Ya cha kwanza wasanii ambao wameperform wamekuja na ubunifu wa hali ya juu sana. Angalia namna ambavyo Chino Wanaman ameingia. Ile tunakuja kama mazombi, unaona namna ambavyo ameingia. Walijiandaa vizuri, yani sio kitu ambacho kimefanyika tu labda hapo wanajipanga wameenda. No, ni kitu ambacho unaona watu wamekifanyia maandalizi, ubunifu umetembea vizuri sana pale, namna ambavyo ameingia, performance yake it was good. Lakini pia angalia ile movie ya Mbosso, ile mi kwangu sio performance, ile ni movie. Yani ni kitu ambacho kwanza sijai kukiona kikiwa kinafanyika kwenye ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki. Hata jana nilikuwa nafuatilia kwenye pia matamasha tofauti tofauti ambayo yamewahi kufanyika Nigeria, South Africa, Hakuna kitu ambacho kilibeba ubunifu kama ule. Unajua pia jana ukitazama vizuri ili ujue kwamba mimi kwa nini hii kitu ya Mbosso naita ni movie wala sio tamaa, sio performance tu ya kawaida. Aliimba nyimbo zake na akaimba na nyimbo za watu, lakini bado unaona anacheza kwenye ladha ile ile ya zile nyimbo zote ambazo ameimba. Kwa ni mtu ambaye alifanya maandalizi mazuri sana kuanzia kwenye designing ya namna gani wanaingia, designing ya mavazi, arrangement ya watu. Kuna wale watu ambao ni sio tunawahitaji kwa Waingereza wanaita, wazungu wanaita ni dwarf. Wale watu wafupi, yes.
Wafupi. Sawa.
Unaona namna ambavyo walikuwa wamejipanga. Yaani kulikuwa kuna kaladha fulani ambako unakapata. Na nakumbuka Lamine Yamal alikuwa na kesi kama hiyo.
Na
Lakini ni ili yes.
wamechukua theme ya movie moja hivi ndio wameichukua na kuipachika pale.
Yes, kuiweka pale. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho kilikuwa ni kizuri sana na
Uzuri yeye mwenyewe alisema ni kitu ambacho alikuwa anakiota. Kwa mujibu wake amesema alikuwa anakiota kwa muda mrefu sana, ni ndoto yake ya muda mrefu.
muda mrefu. Na yes, of course.
Pengine ndio maana amekwenda kufanya kile ambacho
Na ameitendea kwa sababu ameperform muda mrefu sana. Zaidi ya lisali moja ameperform.
karibu dakika 60 na amefanya kazi.
Hata ule muda ambao atakiwa panda Alikiba, naona pia nadhani pia Alikiba aliamua kumbariki. Unaona kuna muda pia Alikiba aliingia pale akawa tu anapungia watu. Alafu baadaye akaperform pia na nyimbo za Alikiba pale na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani ya aina yake by the way.
Wamekuridhisha wakongwe wa matamasha, wamekuridhisha kwa jinsi ambavyo wameliandaa tukio, wamelifanya na lilivyokamilika, kwa maana ya mlolongo wa matukio ulivyo.
Yes, of course Simba wameliweza tamasha lao. Wamefanya tamasha ambalo limekuwa ni bora. Kuna siku tukazungumza hapa nikasema matamasha yameshazoeleka. Tunataka kuona walau utofauti. Sasa utofauti wa tamasha la Simba msimu na tamasha alopita umekuja kwenye ubunifu wa wasanii. Yaani wasanii wamekuja na ubunifu wa tofauti sana matamasha yote ambao wamewahi kupita. Yaani ukiangalia watu wameshawahi kuingia na ndege, wameshaingia kuingia si na nini na nini. Sasa jana watu wameamua kuingia kwa staili ambayo hakuna mtu ambaye alikuwa nadhani kwa haraka haraka kama ingewezekana, lakini walijipa time, walijiandaa na nini, waleta ubunifu fulani wa performance ambayo ilikuwa ya tofauti sana. Lakini pia sound ya uwanjani pale ilikuwa ni nzuri sana sana. Unasikia hata my MC, unajua hata kuna nyakati ambazo wananongonezana ili watu wasisikie, lakini tulikuwa tunasikia. Yaani ile wananong'onezana unasikia wanachonong'onezana. Ni kwa sababu sound ilitengenezwa pia vizuri sana.
Yeah.
Sasa ile sijajua kwamba ni sound ya uwanja mzima iko vile kwenye siku zote au ni Simba walitengeneza sound yao vizuri. Tutakuja kusikia kwenye tamasha la tarehe 12 la Yanga kwamba sound itakuwa imetulia vile vile ama itakuwaje.
12.
Lakini sound imetulia kweli kweli na nilikuwa nikawa najaribu kufuatilia kukumbuka hata zile mechi za CHAN ambazo zimechezwa Benjamin Mkapa, vile ambavyo stadium announcer alivyokuwa anazungumza, pamoja na kwamba nafikiri pamoja na kwamba kuna Simba wametengeneza sound yao nzuri, lakini pia na hata sound ya Benjamin Mkapa nadhani pia imeongeza kitu kwenye kile ambacho Simba wamekifanya. Utulivu umekuwa mzuri sana, unasikia kila kitu, yani unaona kila kitu kimekaa kwenye picha nzuri.
Yeah.